Mtazamaji, karibu tu katika kipindi kwa hivi sasa, nikiwa namkaribisha mamangu Elizabeth Muthoni ambaye amefika studioni hapa akiwa amekaa na wanawe watatu. Kutoka mkono wake wa kulia kuna mtoto wake watatu ambaye ni Joseph Mutuma, alafu hapo katikati kuna mtoto wake wa kwanza wa kisichana ambaye anajulikana kama Helen Kang'endo, na ule kule mwisho kabisa kuna kaka yetu Ayub Murimi ambaye ndio mtoto wake wa pili. Hawa watoto wote unawaona hapa wana ulemavu wa kutoona na wanaishi katika mazingira magumu sana, na Elizabeth amekuja hapa angalau tunatasaidia naye vipi mtazamaji. Na tuanze kwa Elizabeth, hebu tueleze wewe umetokea wapi?
Mimi nashukuru sana kwa wakati huo nilioupata. Niliishi na hao watoto wakiwa wadogo sana, wakiwa wote walikuwa vipofu vile vile, lakini nilikuwa na vumilia tu kwa vile mimi hao watoto ndio nilijua uchungu wake. Hao watoto
Tuanze na mtoto mmoja baada ya mmoja. Ulipozaa, labda pengine ulipompata Helen.
huyo mtoto wa kwanza Helen ndiye anakuwa ni mtoto wa kwanza. Nilipomzaa tulikaa na yeye akiwa na mwaka mmoja, akinyonya alikuwa namwangalia tu, naona ni mtoto anacheka na tunaongea na yeye vile mama anaweza kuongea na mtoto akiwa anamfanyia kitu anacheka. Lakini baada ya mwaka mmoja mtoto akianza karibu kutambaa, ndipo analeta shinda ingine, naona macho yake yanaanza kuchechacheza huko ndani. Nakuta macho yake iangalii vizuri na hakuna ugonjwa unaowatokea, ni macho tu inatoka kwanza inaanza kuchechacheza huko ndani. Basi kutokea hapo mtoto anakuwa haoni. Mtoto wa pili akawa vile vile akiwa na mwaka mmoja, nikaona shinda yake ni hiyo hiyo. Nilijaribu nikakaa muda mrefu. Huyo kijana wa mwisho alikuwa na miaka 8 ule wa pili. Alafu huyo mwingine nikawa niko na mtoto. Nikawa mimba. Basi nilipomfungua naye akafuatilia kama hao wengine. Sasa baada ya hapo nilikuwa na mzee. Mzee ikawa wakati huo akawa ananitusi sana, ananifanyia madharau makubwa makubwa, na akaanza kunionyesha sasa niondoke nyumbani niende kwao, hawawezi wakakaa na vipofu. Nilijaribu nifanye nini hao watoto, nikijaribu kurudi kwetu nyumbani, watoto walikuwa hawatembei, walikuwa hawaoni popote. Ndipo najiuliza rohoni mwangu, sasa hao watoto nikiondoka nayo ni nani atanishikia ili nitoke kwa hii mboma? Nilivumilia hapo kwa muda mrefu, lakini yule mzee alifanya kunifanyia juhudi kubwa sana, akaniwinda, akanipiga hata hiyo sikio langu limoja limekatika, alinipiga na jiwe. Alafu wale majirani wakaniokota, nikaenda hospitali, wakanipeleka hospitali Meru General, nikakaa wiki 3. Alafu wakati niliondoka nilienda kwetu, nikakaa nikakaa nikakaa, hao watoto wakaachwa huko. Sasa hao watoto baada ya hivyo, kama yule mmoja alikuwa analeta mmoja kwa mmoja, lakini huyu mtoto alikuwa, huyu msichana alikuwa shuleni pamoja na yule kijana. Walikuwa St. Lucie Goji School for Blind. Sasa ikawa hao watoto wako na shinda, nikavumilia nikavumilia, nikajiuliza sasa nifanye nini Mungu? Hali yangu mimi kuvumilia kwangu nilikuwa nakumbuka Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia fungu la 17 inasema Yeremia 7, Yeremia 17 fungu la 7 linasema amtegemeaye Mungu atakuwa pamoja naye. Tumtegemee Mungu. Mimi nilikuwa namtegemea Mungu na nilikuwa nasoma Biblia nikiomba. Alafu nikakaa na hao watoto. Huyu wakati alimaliza akafuatiliwa na babake akamleta huko tulikuwa huko kwetu nyumbani. Na huyu mwingine huyu alikuwa mdogo.
Kwa hiyo kwa Ellen amesoma, amemaliza.
Amemaliza darasa la 8 na akaenda kosi yake miaka 2 senti
Ah.
senti fedhi.
Aha.
Akona chuma zake za kufanyia kazi na anashonanga vitambara vile vya mbao.
Aha. Aha.
Ni vile tu wakati tulishikana na wakawa wakubwa na ngumu wakuwa, mimi sina pahali pa kuwatafutia chakula. Chakula inaniumisha na hatuna hata shamba, ni shinda tu.
Naam. Mm.
Lakini ikawa ile chuma yake haifanyi kazi ile nini, na hata hiyo vitambara nashonanga ni watu wa kanisa tu wanamshangia mapeni pesa, alafu tunanunua ndizi, alafu anaanza kushona shona kidogo kidogo hivi.
Mm. Naam, na Ayub pia vile vile amemaliza kusoma.
Amemalizia hapo, hajaendelea kutokea hapo kwa vile kwa ukapu wa shinda ya pesa.
Na je, baada ya kwamba ulijua kwamba wana shida ya kutoona, ulipata ushauri wote kutoka kwa madaktari wakati umempata Helen, baadaye ukampata Ayub, baadaye ukampata Joseph, ulipata ushauri kutoka kwa daktari ama ilikuwa?
Ilikuwa mwaka wa wakiwa kama wako na huyu akiwa na miaka 3 hivi na yule akiwa na miaka huyu akiwa wa kwanza alikuwa na miaka 5 na yule wa pili alikuwa na miaka 3.
Mm.
Kuna idara ilikuwa inatoka sehemu za Katungi ikitupeleka hospitali huko Meru, pahali panaitwa Cathedral.
Mm.
Tulikuwa tunaenda kila mwezi kila mwezi wakitazama na madaktari. Alafu mwisho mwisho nikatumwa huku Nairobi,
Mm.
kwa ninino Kikuyu ile hospitali ya macho, na wakichunguzwa huwa hawaonekani kitu.
Ah. Mhm. Mm.
Naambiwa hakuna kitu, hakuna chochote.
Hakuna chochote. Na labda sasa hivi unaishi nao vipi? Kwa sababu wao washakuwa watu wakubwa, wewe una kazi ambao unafanya ya kuwalisha watoto wako ama huwa unapambana nao? Maanake nimeona katika picha, kama naweza kuonesha mwelekezi, sehemu ambayo mnakaa, sehemu ambayo mnalala, sehemu nini, ni sehemu ambayo kwa kweli ni si hali nzuri ambayo ungependa watoto wako waishi. Wacha kwamba walemavu, hata wasiokuwa na ulemavu usingependa waishi hapa. Maisha yako wewe unapata mkate wako kila siku kutoka wapi? Wapi unapata pesa ya kuwalea watoto?
Mimi kupata chakula pengine wa watu wenye roho safi wanipe kitu, ama watu wenye makanisa wanakuja kuangalia watoto, wanakuja na kitu kama wananunua kama mikebe miwili hivi mitatu, na ile ingine ni mimi nijitoe, alafu niende kibarua, nikipata pesa za shilingi za kununua mkebe, alafu nawaletea.
Mhm. Mhm.
Na siku nyingi huwa tunalalanga njaa, kunakuwa na shinda nyingi sana. Wakati mwingine nasumbuka, hata nasikia nifanye nini, nifanye nini. Kwa kweli najaribu, najiuliza hao watoto Mungu umenipa wakiwa hivyo. Lakini kwa vile Biblia inasema tusilaumu Mungu. Naona wacha tu nikae hivyo kwa vile sina pahali sina la kufanya na watoto hawaoni na wote wamekuwa. Afadhali wakati ule walikuwa wadogo, walikuwa hawakuwa na matumaini mengi sana ni chakula kwa vile ni wadogo.
Mhm.
Lakini kama wakati huu ni watu wazima, hao wote huyu niliwafanyia kienyeji na huyu na, lakini msichana siku hizi hawafanyiwi.
Mhm. Mhm.
Sasa ni watu wakubwa sasa, na vile tukikaa nao wananisumbua sana, hawana nyumba, hawana pahali pa kulala.
Mhm. Mhm.
Mimi mwenyewe sina nguvu.
Mm.
Wakati mwingine nasikia uchungu unaniuma mpaka miguu ikaanza kufura kwa kufikiria kwao. Si unaona mguu unafura huko.
Naam, naam.
Na hapa kwa shingo yangu nasikia kila wakati nikienda kulala nalalia uchungu, mwili unauma. Sasa nikawa na kilio kikubwa sana kwa wakati huu. Kama hao watoto sasa, kama ingekuwa ni upendo wangu wangekuwa wanaona, lakini sijui ni nini waliwafanya wakuwe hivyo, na ninasumbuka nao wakiwa watatu hivyo, wote ninawalea mimi peke yangu. Mimi sina baba na wala sina mama na wala sina pahali pa kuwatafutia chakula, sina shamba.
Mhm.
Ni pahali kidogo tu tulipewa na jirani wetu, nikawekea kachumba kidogo. Wakati hao wanalala nje sasa, hao vijana, ni huyu msichana tunalala naye.
Mhm.
Kwa hiyo kachumba nilitengenezewa na watu wa
Hao vijana wanalala nje.
hao wanatandika jambi nje, wanalala nje.
Wanalala nje. Kale kachumba kingine kakwa kadogo, wakati mvua inanyesha kanajaa maji huko ndani. Na hiyo kachumba ni mimi nilitengeneza na mikono yangu. Vile nimesikia sasa sina nguvu ya kubeba vitu, sina nguvu ya kutafuta miti, na hata kutafuta miti huwezi kupata kwetu, manake kila kichaka kina mwenyewe. Sasa ndipo nikaanza kulia, nifanye nini? Kwa vile ni hao watu ni binadamu, ni watupe wapi? Wala nifanye nini ili nifaidike?
Kwa hiyo hali ni ngumu kwa kweli, na hauna kibarua, unapambana nao peke yako, mahali pa kukaa una chumba kimoja, unalala wewe na Helen peke yake. Hivyo basi Joseph na Ayub lazima walale nje kwenye.
Na wakati wa mvua
Naam.
ikinyesha, ile nyumba natengenezewa kwenye pegi huku, kwenye ukuta huko kando, ndio huyu na vijana wanasimama kando ya nyumba, alafu mvua ikinyesha wanasimama tu, wanasimama, ikiisha ndipo wanaondoka hapo. Wanaketi mpaka kuna kucha, kwa vile sina la kufanya.
Na baba anasemaje? Baba ya watoto labda pengine amerudi kutaka kukusaidia, na alipokuwa ameondoka alikuwa kwa na sababu gani ilimfanya kwamba aone wewe ndio sababu?
Hapana. Sababu yake mimi nikiangalia, alisema yeye mwenyewe na mdomo wake akasema kwetu hakuzai vipofu, kwetu hakuzai walemavu, sisi ni watu wazuri, hatuna walemavu na hawezi kukaa na watoto hawa.
Sana na sasa hivi labda pengine kuuliza tu swali lingine la kimsingi sasa hivi ni kwamba amekuacha unashughulika na watoto peke yako. Nini ambacho ungependa hawa wafanyiwe?
Mimi kile ningependa hao watoto ningependa wapate nyumba wajengewe, ama kashamba niwe natafutia chakula, kwa vile mimi hata kama ni mzee niko na nguvu, inaweza kuwa hata nikipata mtu akunisaidia kidogo, nikisaidiwa naweza hata mimi kutafuta mboga tunapakua hata kabla ya kupata usaidizi kando.
Naam.
Hatuna shamba na hata hatuna hata hao watoto hawana nyumba.
Kwa kwamba unapambana tu polepole
Napambana nao.
ili uweze kujua itakuwaje. Kwa hiyo nafikiri ni baadhi ya changamoto ambazo tunazungumzia na ni kwa hiyo umezaa mtoto wa kwanza, mzee akaishi na wewe. Alikufukuza bado umepata mtoto wa tatu, ama shida zilianza bado unaweza kupata mtoto wa kwanza?
Silianza nikiwa na mtoto wa pili.
Wa pili. Kwa hiyo wa kwanza alianza kuishi, hakuwa na wasiwasi,
Hakuwa na wasiwasi, watatu, alafu akatoroka kabisa.
akatoroka kabisa. Kwa amekuacha peke yako, unaishi peke yako ukipambana na watoto. Na labda pengine ukizungumza na Helen, ukizungumza na Joseph ambao wamesoma, wamepata usaidizi wakaenda kusoma, wao wanasemaje kuhusu hii hali? Maanake nafikiri ushawaambia kwamba si kwa sababu kwamba ati hawaoni hawezi jieleza, wanajua maisha yalivyo. Wamekuambia nini kina Helen kuhusiana na ndoto walizonazo maishani?
Huyu Eleni sasa kwa vile wametengwa na babake kutokea wako na miaka mingi sana, kama miaka 25 hivi. Tukiongea anasema kama mama, ningekuwa na tungekuwa na pesa tungechukua ile chuma yetu tukawa tunatafutanga, anapiga fani keki, anapiga ile ngumu, alafu anaendelea kupeleka madukani. Ama anaanza kusema, na huyo mwingine anasema mama, kama tungekuwa na shamba hata sisi tungekuwa tunapata chakula zetu kutoka kwa shamba. Kwa vile hata niking'ang'ana kukondisha shamba pahali, mimi hizo pesa sipati za tumbo na za kutafuta pesa mahali pengine.
Na Ayubu ako sawa?
Ayubu ako sawa.
Na Joseph?
Na huyu Joseph naye hivi juzi juzi mwaka huu ndio nilimuona akiwa ana mazungumzo, anaongea mambo mengi hivi sasa nyamazi, na hata sijui shinda yake ni nini, na nikimwambia usiku hata halali. Usiku halali.
Kwa pia ungependa kama kuna mtu anaweza kumpeleka hospitali akaangaliwa, ingekuwa.
Mimi ningeomba mnisaidie niangaliwe kama akili imekuwaje. Sasa ndio nauliza ni nini imeleta shinda. Hata ukiongea na yeye anafahamu vizuri.
Okay.
Kwa ni changamoto ambayo unapitia, na una imani kwamba kina Ayub na Helen na kina Joseph wakipata matibabu wanaweza uliambiwa kuna uwezekano wakitibiwa wanaweza ona, ama uliambiwa kwamba ni shida ambayo haiwezi kutatuliwa?
Huwa hawana shinda ingine hawa macho yao, na wakikuangalia kukiwa kuna baridi sana, anakuangalia hata unaona pengine anaona, lakini
Kwa ni kwamba wakipata matibabu mazuri huenda wakaona. Huenda wakaona. Kwa pia hiyo kuna uwezekano wakipata mtu anaweza kuwapeleka hospitali, wanaweza kuwasaidia, na kesho kamuona Helen labda anaona, Ayub anaona, Joseph anaona. Lakini kile kitu ambacho umesema ni kwamba ungependa sana usaidizi zaidi, uweze kuangalia Ayub atasaidika vipi, Joseph atasaidika vipi, kwa sababu umesema ana maongezi ambayo hayaishi na hujui anaongea na kitu gani. Sasa kama wewe hauna kazi na uko peke yako, imekuwaje kuwalea watoto? Maanake mtoto wa kwanza na miaka mingapi?
Huyu mtoto wa kwanza, huyu mtoto wa
Amefikisha 25, 30,
hapana, ako na 29.
29. Kwa hiyo umepambana vipi peke yako mpaka ukawafikisha mahali walipofika?
Nimepambana nao hivyo kwa shinda kwa shinda tu bila kuwa na chochote, lakini nilikuwa wakati huo sikuwa na ulemavu wa mwili. Mwili wangu ulikuwa na nguvu. Wakati mwingine nilikuwa nafanya fanya vibarua na tafuta, na nilikuwa na bidii sana kuwatafutia chakula tu peke yake.
Na hao wa kiume, kwa sababu labda wewe unaweza kumsaidia Helen kama anataka kwenda kujisaidia, hata kufanya nini, na hawa wa kiume nao kuna mtu anakusaidia kule ama bado unapambana nao wewe kama mama?
Mimi kutoka wakiwa wadogo, wakati wanafahamu choki kwa upande huu, wanaenda tu wanatumia vipimbo vyao kwenda chooni, lakini hawana shinda kwenda chooni. Lakini kule yale manguo, yale kuwafulia, kule kuwatafutia sabuni, kule na hata manguo hawajui kuvaa vizuri mpaka nimwelekeshe vizuri, avae nguo vizuri, kwa vile mimi ndiye ninaona.
Unaona.
Nakaa nao na shinda kubwa sana sana, hata roho yangu nasikia uchungu unaniuma, unaniuma, hata nasikia sijui nifanye nini.
Pole sana. Pole sana. Na wazazi wako labda pengine na familia yako imekuwa inakusaidia kuweza kulea watoto wako? Kama upande wa kwa mume amekuacha, je, wazazi wako na familia yako, kwa mama na baba amekusaidia?
Upande wa wanaume wa mume hawakunisaidia chochote, lakini mbeleni tulikuwa na mama mzazi. Mama mzazi mwaka 015 wakabariki. Sasa nikaachiwa sasa hao watoto peke yangu. Tulikuwa na mama, lakini mama alikuwa anajitegemea na mboma yake. Ni vile tu nilikuwa namuelezea kidogo na nisaidia kidogo, lakini kutokea wakati huo niliachwa peke yangu tu, baba hayuko na hata mama hayuko.
Na kwa unapitia wakati mgumu sana kipindi kama hicho. Mimi najua kwamba unaishi mahali ambapo sio peke yako. Labda kuna majirani, kuna watu wengine. Umejaribu we mwenyewe kama Elizabeth ukasema kwamba nimeenda kubisha hodi pale, kubisha pale nisaidike, na umepata ushirikiano gani kutoka kwa jamii, ama pia jamii inakuangalia tofauti kwa sababu una watoto watatu wote ambao wana ulemavu?
Kwa wale majirani wale wengi, ama ni jamii ya nyumbani, jamii hakuna yeyote apendaye kunisaidia hata kidogo. Kila mtu anapambana na kazi yake, wanajifanya wako na boma zake tu.
Kwa hiyo usaidizi kupata imekuwa vigumu sana.
Usaidizi kutokea kwangu nakuwa ni kitu kigumu sana.
Naam, na katika upande wako wewe wa familia yako, labda pengine kuna mtu ambaye alikuwa na ulemavu kama huu katika familia yako, ama wewe kizazi chako ndio cha kwanza?
Ni mimi sikumsikia naona ni mimi peke yangu tu.
Wewe peke yako. Lakini usikate tamaa, kuna sababu kwa nini Mwenyezi Mungu amekujalia watoto hawa, na watoto pia vile vile na imani wana ndoto zao maishani, na Mungu atawawezesha waweze kukamilisha ndoto zao maishani. Kwa hiyo katika siku ya leo tutazidi kuzungumza zaidi. Usilie mama, tutabidi kuzungumza zaidi Elizabeth ili tuweze kujua itakuwaje. Lakini Elizabeth kwa kweli anapitia kipindi kigumu. Nambari ya simu ni 0720 595721, 0720 595721. Elizabeth Mishak 0720595721, ukipenda 0720595721. Hawa pia ni binadamu kama vile mimi na wewe. Licha ya kwamba wana tatizo la kutoona, wana ndoto zao maishani, wamesoma, wangependa kuwa na familia zao. Lakini mama alivyojifungua mtoto wa kwanza, mzee akavumilia naye, lakini mtoto wa pili mambo yakabadilika. Mtoto wa pili mzee akuvumilia akaondoka, watatu ameachiwa peke yake kuwaelea katika mazingira magumu sana, magumu, mazingira ya kusikitisha, mazingira ya kimaskini. Chakula ni yeye, malaji ni yeye, mavazi ni yeye, matibabu ni yeye, hana kazi, hana bazi. Yeye mwenyewe pia anatafuta, lakini afanyeje? Haezi waacha, akasema anawakimbia, ni watoto wake, lazima akae nao. Anaomba tu usaidizi ima wa kimatibabu, wakaangaliwe kama wanaweza ona, atafurahi. Anaomba matibabu kwa mtoto wake watatu ambaye licha ya kwamba ana shida ya kutoona, pia ameanza kuzungumza hivi karibuni peke yake na anyamazie. Hata umemsikia tukiwa studioni, na pia vile vile usiku halali, mama imemchanganya. Anaomba pia vile vile apate matibabu, na kama kuna watu ambao watawasaidia kwa lishe, mavazi na pia sehemu ya kukaa, itakuwa bora zaidi. Wewe wazia, vaa viatu vya Elizabeth nyumbani, watu wanakuona tofauti. Kuna watu wataona kwamba wewe ndio tatizo, lakini yeye si tatizo. Anajua Mungu ndio mpangaji wa kila kitu. Elizabeth, usilie, tutataka tuchukue mapumziko mafupi lakini mahali ulipo umeweza kupambana Elizabeth, kwa sababu ingekuwa mtu mwingine angekuwa hajafika hapa alipofika, kuona kwamba pia Helen amejitahidi, amefika alipofika, anakuambia anataka kufanya biashara yake, Mungu akimjalia. Naona ndugu yangu pia vile vile Ayub anasema akipata uwezo mtu akumpa biashara atafanya kusaidia. Kwa hiyo ni kwamba ni watoto ambao wana mawazo, ni vile tu hakuna mtu wa kuweza kuwawezesha. Na mimi na imani kabla tumalize kipindi leo watakuwa wamewezeshwa ili iweze kuendelea mbele. Kabla tu mapumzikoni, ulijaribu kumtafuta baba hivi karibuni? Baba watoto?
Namtafuta lakini simpati.
Alikuwa amuishi mtaa mmoja, amuishi eneo moja wewe na baba watoto,
Hatuishi pahali pamoja.
na wote ni wa mzee mmoja,
Wote ni wa baba mmoja.
wote ni wa baba mmoja, lakini boma familia baba iko sehemu hiyo ambayo wewe wakaa.
Iko mbali na iko mbali.
Iko mbali, iko mbali. Sema mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi kuweza kuzungumza na dada yangu Elizabeth Mishek ambaye ama ukipenda Muthoni, ambaye anatoka eneo la Gatunga kama sikosei, huko Tharaka Nithi. Watoto watatu wote wanapumua, wote wana maono, lakini tatizo ni kutoona, na mwingine kidogo kisaikolojia pia vile vile ameanza kuwa na hujui kama ni msongo wa mawazo ama tatizo la kiakili, lakini mama anaomba pia mtoto wake watatu aweze kusaidiwa. Haba na haba hujaza kibaba. Mtazamaji, chako kidogo cha mwingine kidogo, si pesa peke yake. Hata kama kuna daktari ajitolea aseme akitoka hapa Elizabeth wachukuliwe wapelekwe wakafanyiwe ukaguzi wa macho, atafurahi Elizabeth. Kuna mmoja atasema wakija mleteeni huyo mdogo Joseph nimwangalie kama yuko sawa kiakili ama tatizo ya kiakili, pia atafurahi. Na pia kuna mmoja atasema tuomba tuele mchanga ajengewe aishi vizuri, maanake yeye mwenyewe kama zile picha kabla mapumzikoni ni chumba ambacho yeye analala na mtoto wake wa kike ndani. Hawa wa kiume lazimika waweke mkeka nje. Mvua ikinyesha ni yao kwa sababu hawezi kuingia ndani akala nao wote. Lakini huyu mama ndiye ambaye anawasaidia wote hawa kwa mavazi na kila kitu. Sio kazi rahisi, kazi ngumu, lakini imani kupitia mchango wako Mwanashajara itakuwa kazi rahisi. Tukirudi tusaidie kadri ya uwezo wetu kwa hali na mali.